Bado na ndoto ya kugombea ubunge. Nilisikia 2015, 2020 ulikuwa unataka kugombea ubunge tena jimbo la Zitto Kabwe.
Inshallah. Mimi mnanikera sana. Mnanikera sana mkiwa mnasemaga lile jimbo la Zitto Kabwe. Jamani, ile sio jimbo la Zitto.
Natamani kusikia. Watu wanasema kwamba ni jimbo la Zitto kwa sababu amelitumikia zaidi ya hawamu moja.
No, Zitto alikuwa Kigoma Kaskazini. Kule Mwandiga ndo katumikia awamu mbili. Mwaka 2005 mpaka mwaka 2010.
Na wewe ulikuwa unataka mjini.
Mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Kuanzia mwaka 2015 kiongozi Zitto alikuja kugombea Kigoma mjini akapata. Kwa hiyo ameenda mpaka mwaka 2020. 2020 pia mimi niligombea kuna kura za maoni.
2020
Niligombea mimi ndio niligombea peke yangu kwenye kura za maoni na kiongozi. Akanishinda, si unajua bwana mkubwa ile misuli yake mikubwa, sisi hatuwezi kuingia pale. Kwa hiyo akanishinda. Ndio demokrasia. Baada ya kunishinda nikamwambia kila laheri na nikaenda nikampigia kampeni nikamsaidia kule. Bahati mbaya ndo hivyo, walipora ushindi, wakamnyima ushindi, wakamtangaza huyo aliyokuwa mgombea wa CCM. Kwa hiyo ndoto yangu kugombea Kigoma mjini inshallah bado ipo, kama ambayo nilivyokuwa nayo 2020, inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndivyo ambavyo nitaendelea kuwa nayo sasa mpaka mwaka 2025.
bado ipo.
Inshallah ninaamini wananchi wa jimbo la Kigoma mjini watanipa kura mimi mwana wa mtoto wao na watanichagua, lakini baada ya kuwa nimepitishwa kwenye vikao rasmi vya chama na kupigwa kura za maoni na wanachama wa jimbo la Kigoma mjini, nitakavyopitishwa kupeperushwa bendera ya chama changu, inshallah wananchi wa jimbo la Kigoma mjini watamchagua kijana wao na mtoto wao.
Swali langu la mwisho Abdul Nondo, wakati tunafunga exclusive yetu, 2020 mlimpokea Membe, lakini wakati Membe anakuja katika kipindi ambacho alichukua amekaa, ambacho nakumbuka mikutano kadhaa ambayo mlikuwa mkifanya ndani ya chama, nilikuwa nikimuona ni mtu ambaye alikuwa anakutajataja pale panapanda jukwani, Nondo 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 Nondo. Nataka nifahamu ulijisikiaje baada ya kuondoka kwenye chama sasa rasmi?
Okay, asante. Kwanza nashukuru. Yule mzee ana hikma sana. Yule mzee ana busara sana. Nilifarijika sana alivyojiunga na chama chetu. Lakini pia niliumia alivyoondoka. Kwa sababu ni mzee mwenye busara sana. Ana hekima sana. Ni mshauri mzuri sana. Nilipata nafasi ya kuwa naye karibu sana. Sio kuwa naye tu, hata kutumia muda mwingi sana kuwa naye karibu. Alitokea kunipenda ni kweli, na ananipenda mpaka sasa hivi.
Huwa unazungumza naye pia?
Ya, mpaka sasa. Namsalimia, ananisalimia, mpaka sasa nawasiliana naye. Namsalimia, ananisalimia, namjulia hali, ananijulia hali. Niliumia alivyoondoka, na sio mimi tu. Watu wengi ndani ya chama waliumia kuondoka kwake. Lakini maamuzi yake binafsi kuondoka. Tuliishi naye vizuri sana. Na aliishi na sisi vizuri sana. Na aliondoka kwa heshima sana. Na sisi tuliridhia kuondoka kwake kwa heshima sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi bado tunawasiliana naye.
Lakini hauhisi kama chama kilimkosea labda? Hauhisi kwamba chama kilimkosea labda?
Chama kilimkosea namna gani?
Kimfano kama kipindi kile cha kugombea urais, nyinyi mliamua kumcrush na mkaamua kumuunga mkono Tundu Lissu, wakati yeye bado anadai kwamba ni bado ni mgombea.
Hayo ni mambo ya ndani ya vikao. Hayo ni mambo ya ndani ya vikao na walivyokubaliana. Mimi siwezi nikatia nukta hapo.
Lakini ulikuwa unatamani bado angekuwa yeye ndio mgombea urais.
Tafadhali sana. Naam?
Ulikuwa unatamani kwamba yeye ndio angekuwa mgombea wenu wa urais ambaye ndio angezunguka Tanzania nzima.
Ya, tulitamani hivyo. Na kila mtu alitamani hivyo. Yes. Yaliyotokea ni mambo ya vikao na maamuzi. Mimi Ni mdogo sana kuyaingilia hayo.
Abdul, ni kushukuru sana na asante kwa kukubali kukaa na sisi kwenye exclusive yetu, na naamini tumetosheka na machache ambayo tumeweza kuzungumza na wewe.
Asante. Shukran. Amin.
Naamini baada ya miaka miwili mitatu iliyopita ambayo tulikuwa tunatamani kukaa na wewe, naamini baada ya miaka 3 tena mingine tutakaa na wewe kwenye exclusive zingine pia tena.
Inshallah. Amin.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.